Katika muhadhara huu. Hilo lingaliwezekana, angewafurahisha wote Mtume Muhammad. Lakini si kama haitoshi, nenda mbali zaidi. Ingewezekana kukupenda watu wote, basi lingewezekana kwa Allah Rabbul Izzati wal Jalal. Ikiwa kwa mtume haikuwezekana, mbora wa viumbe vya Allah, lakini haikuwezekana kwa Rabbul Izzati wal Jalal Al-Khaliqur Raziq, vihali gani iwezekane kwangu mimi na wewe? Ni lazima kuna watu watakupenda, lakini watajitokeza wengine hawatokupenda. Hilo lisikushughulishe. Na ikiwa kuna watu watakuchukia, usije ukadhani hawapo wanaokupenda. Maisha hayo Allah hajayaumba, ni sehemu katika mfumo wa maisha, ni sehemu katika taratibu za kimaisha. Ukimsoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa mapenzi aliyotupenda sisi wafuasi wake, akajinyima usingizi wa kutosha, akajinyima starehe zilizokuwa zinaruhusika kisheria kwake, maanake zipo starehe zinaruhusika kisheria, alijipunguzia kwa kuturahisisi. Lakini bado kuna watu hawakumpenda, hawampendi. Mbaya zaidi, na kuna wengine hawakuishia kutompenda tu, waliamua kumtukana na kumpa sifa zisizoendana na yeye. Ukiangalia kwa sifa na hali na mwenendo na jitihada za kiongozi huyu, amini mimi na wewe hatutoki, lazima ipatikane. Walikulli hayatin awaiq, kila aina ya maisha yana changamoto. Ukiwa mfanyabiashara, zipo changamoto katika biashara. Ukiwa mfanyakazi, zipo changamoto katika kazi. Ukiwa wewe kwenye hiyo kazi ndiyo bosi, zipo changamoto katika huo ubosi. Ukiwa mwalimu, kuna changamoto za ualimu. Ukiwa imamu, kuna changamoto katika uimamu. Na ukiwa mume, zipo changamoto katika huo umume ulionao. Hata naye kwa kule kuwa mke, zipo changamoto upande wake. Sogea chini zaidi, hata ukiwa ni mtoto, zipo changamoto katika utoto. Hakuna maisha yasiyo na changamoto. Walikulli hayatin awaiq, maisha ya aina yote yana changamoto. Changamoto hizi zinatofautiana. Kuna changamoto zinajitokeza ikafikia watu wakakuchukia. Kuna changamoto zinazokuja za kukutaka ujiimarishe katika hilo unalolifanya. Jana katika muhadhara kama huu nilikuwa Kigamboni, niliwaambia kuna tofauti katika mifumo ya kimaisha ya kawaida na mifumo ya kidini. Kwenye mifumo ya maisha ya kawaida, wazee wetu waliweka methali, baada ya dhiki faraja. Maana yake dhiki ikupige mpaka iishe, ndio faraja inakuja. Isipokwisha na faraja hakuna baada. Lakini Uislamu hauko hivyo. Uislamu ndani ya matatizo ndio kwenye faraja. Fa inna ma'a al-usri yusra, hakika sambamba na ugumu na changamoto Unazokutana nazo. Umo ndani ya hizo changamoto ndiko kwenye ufunguzi, umo ndani. Changamoto katika maisha zinakufundisha namna ya kumeki matumizi. Ukimwona mtu kapigika miaka 5, 6, 7, 8, 10, ngoma ngumu katika maisha, likatokea la kutokea kapata milioni 2, zote anatumia, ana matatizo ya akili huyo. Maana yale matatizo yaliyompiga hayakumfundisha kitu, kwa sababu ndani ya mitihani ndiko unapokwenda kuongeza, na njaa ndizo zinazowafundisha watu matatizo. Na ndiyo maana wakasema almashakilu muallimul akbar, matatizo majanga ndio mwalimu mkuu. Wewe kama matatizo hayajakufundisha hatotokea wa kukufundisha tena. Kwa hiyo hizi changamoto tunazokwenda kukutana nazo zinakwenda kutufundisha namna gani tunatakiwa tuwe strong, tuwe madhubuti katika kile ambacho tumo katika hicho. Adui, usisahau anwani ya ujumbe wetu, namna gani utaamiliana, namna gani unatakiwa kuishi na adui yako. Adui amegawanyika sehemu mbili. Kuna adui mwenye sababu na kuna adui hana sababu, kaamua tu hakutaki, hana sababu nyingine. Hata ukisema Allahu Akbar anasema hiyo ndiyo, lakini aliyesema sio. Kwa hiyo hana ugomvi na Allahu Akbar, ugomvi wake yeye na wewe. Hii Allahu Akbar kuitoa katika kinywa chako, anaamini hapo sipo. Soma Qur'ani vizuri. Kwa mfano unasalisha, soma Qur'ani vizuri ala kadri taqa, lakini kwa sababu huyo hakutaki, moyo unasema kwa nini arukui toka pale, nafanya nini? Sio kwamba ana matatizo na Qur'ani, tatizo lake wewe, hana sababu. Na adui mwingine anapatikana kwa sababu, na hizo sababu zipo nyingi, wala hadda li akthariha. Sababu zinaweza zikawa za kimaisha, sababu zinawezekana zikawa za ukabila, sababu zinawezekana zikawa za kidini. Tukimuondoa yule adui asiye na sababu. Lakini Waswahili wakatoa methali, adui hana sababu, lakini wapo maadui wenye sababu. Kuna mwingine anakuchukia kwa sababu una pikipiki pale mtaani, honi za pikipiki yako zinamkera. Kuna mwingine anahisi kule kuvaa kwako vizuri unamsumbua yeye, anataka uishi mchafu mchafu, basi atatumia lugha nyingi, unajidai. Unaweza ukamuuliza, najidai nilijikopesha lini? Lakini ndo kashaamua wewe unajidai. Na ukija na kigari cha kwako au labda cha rafiki yako, yana anakuja kutuonesha kwamba naye anajua gari, kumbe we sio lengo lako. Mwingine anakuchukia kwa sababu pengine we mweupe mweupe hivi, na wala hujatangaza kwamba we Mwarabu, anajifanya Mwarabu. We hujasema kwa weupe wangu mie Mwarabu, lakini anajifanya Mwarabu. Na mwingine anakuchukia kwa ueusi wako. Mwangalie, tai kizimika haonekani yule. Kila aina ya maneno.
Adui ana kila sampuli ya vituko, lakini tukiwakusanya hawa maadui wote tunakwenda kuwakuta maadui wenye namna tatu. Kuna a'daun mushabihuna lak, kuna a'daun min al-asdiqai au al-aqriba, na kuna al-a'da'u sirfu. Kuna maadui wanafanana na wewe katika kitu fulani. Wewe ni mfanya biashara, adui umempata kwa kufanana naye, kwa kuwa na yeye mfanya biashara, aina ya biashara ufanyayo. Kwa kuwa unauza kanzu na yeye anauza kanzu, kilichotokea hapa ni mushabahatul amal, kuwa mnaendana na kufanana mnachokifanya. Wewe ni mwajiriwa katika kampuni fulani, ni dereva, yeye hujamfanya chochote, kwa nini na wewe dereva? Umeajiriwa katika idara fulani, kama ndugu yangu Sharifu hapa ZBC kule, anaamini kwamba kila kitu utapata wewe, akupendi tu, na pengine ukimuona unamjali, unamthamini na unamsalimia, lakini kwa nini upo? Tatizo ni kwa nini bado upo? Haula al-a'da'ul mushabihuna laka, wewe imamu na yeye imamu, mnapokezana vizuri kutoa hotuba, mnaswalisha vizuri, lakini kwa nini upo? Kwa nini ufi? Pamoja na kuwa anaamini akifa huyu sitobaki, nitaongezewa mwingine, lakini kwanza wewe usiwepo. Ha, al-a'da al-mushabihuna laka. Alafu kuna aina ya pili ya maadui, al-a'da'u min al-asdiqai wal aqriba. Haula humul mufuna adawatahum. Kuna maadui katika wale watu wako wa karibu, rafiki zako, ama ni katika ndugu. Waswahili wakasema katika methali kwenye kipande hiki, mchawi ndugu. Na wengine wakasema kikulacho kinguoni mwako. Haula al-a'da min al-asdiqai wal aqriba. Pengine kaka yako, pengine dada yako, pengine shangazi yako, pengine pengine pengine. Na akija nyumbani unamkaribisha ugali, unampa chai, unamwandalia mahala pa kupumzika. Lakini pamoja anapumzika kwako, anakula dona lako, anakunywa chai yako, lakini hakutaki. Ukifa wewe atatafuta pengine pa kwenda, kama papasi tu. Akifa mbwa huyu anahamia kwa mbwa mwingine, lakini wewe usiwepo. Tatu, kuna al-a'da'u sirfu, maadui piwa, yani yeye mwenyewe anajionesha kwamba yeye kwako ni adui, fanya unachotaka. Atatamka maneno sio, atasambaza taarifa sio, atakutendea matendo sio. Hawa wote ni maadui. Ndugu yangu katika imani, jiulize, wewe huna huyo? Na kama unaye adui, una adui wa namna gani katika hawa wa aina tatu? Mbaya zaidi, mbaya zaidi, mafuriko ya kidunia yamewapiga Waislamu. Imefika kwamba Waislamu leo wanaishi kiadui zaidi, kitu ambacho tulitegemea Waislamu wawe ndiyo mfano kwa wasiokuwa Waislamu kwa mapenzi yao, kuhurumiana kwao, kama alivyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi Fupi sio ndogo. Kiswahili hakuna hadithi ndogo, kama ambavyo hakuna sura ndogo. Kuna hadithi fupi na sura fupi, ndogo hakuna. Almuslimu akhul muslim. Lakini wacha tuitafsiri kifundi kidogo. Hadithi hii inamtaka kila mmoja ajichuje, ajiweke mahala pake. Mtume anasema almuslim, ali iliyoingia hapa ni ali ya kamali. Muislamu aliyokamilika siku zote anakuwa ni ndugu wa Muislamu mwingine. Tafsiri yake nini? Ukimuona mtu anajinadi Muislamu lakini ni adui kwa Muislamu, tafsiri yake hajakamilika. Aliyekamilika hawezi kuwa adui kwa Muislamu eti kwa sababu ya kanzu yake. Hata inanga, liangalie lile kanzu, kanzu lenye la njano kama jezi ya Yanga, liangalie, mwangalie mawani, hata hajampendeza mawani kama kobe. Huyo ni Muislamu dhidi ya Muislamu mwingine. Wakati Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia innama, riwaya imekuja nyingi katika hadithi, mimi nimeteua hii, innama mathalul mu'minina fi tawadihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathalil jasadil wahid idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu sairul jasadi kulliha bisahari wal humma. Hakika si vingine, ni hivi tu. Nini mfano unavyotakiwa uwe katika maisha ya waumini, Muislamu na Muislamu waweje? Mtume anasema ukitafuta mfano wake fananisha na mwili wa mtu mmoja, kiwiliwili cha mtu mmoja. Kwani kimekuwaje? Mtume akafanya kitu watu wa balagha wanaita bayanu min babi tamthil. Kiwiliwili kipoje? Idha shtaka minhu udhun, mwili wa mtu mmoja ukilalama katika mwili huo kiungo kimoja tu, mzee bega anaumwa jipu, bega analalamika na tatizo la jipu, kiungo kimepata dhiki, shida fulani, basi tadaa lahu sairul jasad. Wanasambaziana taarifa, bwana we mwenzetu bwana bega kaumwa, kavunjika kidole. Mwili unapeana taarifa, wanasambaziana. Na kitakachofuata ni nini? Ni mkesha na uchovu, unyong'onyo. Kidole huku umejichuna, mzee Toki anakuja kumuuguza mwenziwe, sio kukutesa, anakufundisha ushirikiano. Umejichuna kwenye kidole, Toki anakuja kukaa hapa, na ukipona naye kapona. Hivyo ndivyo walivyotakiwa Waislamu waishi. Sahaba wa Mtume Muhammad Abdullah ibn Uthman, maarufu kwa jina la Abu Bakr as-Siddiq, moja ya masiku Mtume Muhammad alipata kuumwa, akaenda kumtambua hali. Alipomuona kipenzi wake Mtume Muhammad analalama ugonjwa pamoja anazungumza, ghafla alijishtukia naye karudi na maradhi. Kwa nini kipenzi chake anaumwa? Alirudi nyumbani mgonjwa. Haikuchukua muda, Mtume kapona. Mtume anaambiwa, sahibu wako, mwanafunzi wako anaumwa. Alipokwenda Abubakar kumuona Mtume kanyanyuka, naye kapona. Akasema, maridha alhabibu fazurtuhu famaridtu faatal habibu yazuruni fabaritu.
صلوا على النبي.
Alipata maradhi kipenzi wangu Mtume Muhammad, nikaenda kumtambua hali, nilipomuona ghafla nami nikapata ugonjwa. Baada ya masiku akaja kipenzi wangu kuja kunitambua hali, nilipomuona kapona, fabaritu, nami nikapona. Sasa sikwambii katika maisha yetu ya jamii, nikuulize wewe unanitazama, hivi kuumwa kwa mkeo na wewe unapata dhiki? Kabla hatujaenda katika jamii, tumekwama kwenye nyumba zetu.
Mkeo anataabika kucha kubembeleza mtoto anayemsumbua, wewe ndo unageuza unampa mgongo, umbembelezi na nitaabisha mimi nitakulala. Yaani hilo ng'anya la kwake aseme nalo. Ikiwa huna mapenzi na kuumia moyo kwa dhiki inayoipata mkeo ama mwanao, hivi wewe unaweza ukaumia kwa matatizo ya Muislamu tu eti kwa sababu dini moja? Hapa ndipo tulipoanza kuumia. Ikiwa huumii kwa matatizo ya baba yako ama mama yako, babu yako ama bibi yako, hujali, hivi utajali kwa anayonipata mie Muharram? Watu wa sheria wanasema arrujuu ila alhaqi fadila. Tunakokwenda, kaifa tuamilu aduwak, anza hapa kujisuta na ukaamua kurudi katika haki, katika mstari, ni jambo bora. Tulipokosa hili, ndiyo maana mtu hata akisoma dini munamuamini ni msomi, kumtukana Muislamu mwenzie wala sio kesi, wala ashtuki. Atamwita jina lolote lile, mbwa, mdudu, atamwita lolote, wala ashtuki kwamba kama hajasema kitu vipi. Hatuna mapenzi kweli. Sasa ndio kashatokea adui katika wale maadui wangapi? Watatu. Adui uliyempata kwa sababu wafanana naye katika lile jambo ulilonalo, imamu mwenzio, muadhini mwenzio, mfanyabiashara mwenzio wa kanzu, mfanyabiashara mwenzio wa viatu, wa na ila akhiri, dereva mwenzio katika kampuni, au adui katika familia, ama adui ambaye kaamua kujiweka wazi. Turudi kidogo. Baada ya kuwajua maadui, aladawa na uadui wenyewe basi. Uadui wenyewe nao una sura zake. Kuna adawatun shakhsiya ambayo ndio inaitwa adawatun fardiya, wa adawatun jam'iyya. Kuna uadui wa mtu na mtu mmoja mmoja, tatizo hapa ni mimi na wewe. Alafu kuna wale uadui wa jamii, kabila langu na kabila lako, ukoo wangu na ukoo wako, dini yangu na dini yako. Unatakiwa uwe makini sana unaposema huyu adui wangu kwenye kipande gani. Inawezekana ikawa adawatun fardia, lakini ni dinia. Uadui wa mmoja mmoja, lakini uadui sababu yake ni dini. Na huu uadui kama utakuwa ni wa dini, nao umegawanyika sehemu mbili. Unaweza ukawa ni adawatun fardiyatun diniya hakikia, na ukawa adawatun fardiya diniya taasubia. Yani mtu anaongopea dini, lakini ukifuatilia hamna dini. Mnaweza mkasema uadui wa dini, kumbe hamna dini, pengine mpango wa noti tu. Mumegombea vyeo, wewe umeenda Kisiju, yeye kaenda kwa wakwe zangu Pemba kuomba dua, yeye kawini. Unajifanya simpendi yule kwa sababu ya dini yake, kumbe mnagombea vyeo. Unashawishi watu waungane na wewe kwenye hilo. Taniwia radhi kidogo, kinywa changu kipo wazi. Ni kama uadui wa Al-Shababi, ule uadui wa kiasili wa kikabila ule. Kama tunasema wa dini wanagombana na nani? Hao wengine dini gani? Kwani wale kule wanagombana na dini gani? Inawezekana unielewi, acha, ukishiba utatafakari. Tukaaminishana kwamba ile ni vita ya kidini. Vita hii toka ilipoanza mwaka wangapi haijaisha na itegemewi kuisha.
Inapumzika tu, inaparalaizi, inaibuka tena, kama ilivyokuwa kule nyuma Ausi na Khazraj. Ulilazimika ugomvi ule uishe kwa sababu ya kuhamia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa tunaposema mtu ana ugomvi wa kidini, kwanza tulia. Usikubali tu kuungana na mtu, fuatilia. Kweli hili tatizo ni la kidini? Inawezekana pia ni tatizo la kisiasa. Siasa ikaja ikachanganywa ikatiwa katika dini. Mtaniwia radhi. Kuna kipindi muniwie radhi, lakini sizungumzii siasa. Tuliaminishana baadhi ya watu, sio wote, kwamba kuna chama fulani katika vyama vya siasa vya Tanzania, sikitaji jina, kwamba hicho ndiyo chama cha Waislamu au cha Uislamu. Tuliaminishana na Waislamu, tukawa tunapigiana debe, chama ndiyo hicho. Kumbe sio cha Kiislamu. Kwa nini? Chama cha Kiislamu hakishindwi. Ukiona kimeshindwa, hicho chama chenu. Tuliingiza uadui. Mimi Mdengereko kwetu Rufiji, lakini upande wa babangu asilimia kubwa zaidi ya asilimia 80 ni Zanzibar. Ilifika wakati familia yetu sisi kwa sisi hatuzungumzi, uadui uliingia. Lakini familia ni hii, tuliaminishana chama hiki cha makafiri, chama hiki cha Waislamu, na tulilaaniana. Tunauzungumzia uadui, tumetoka kwenye maadui, sasa tupo kwenye uadui. Alafu mwisho tutamalizia sasa mada husika, kule tunagemua. Kuna chama cha Kiislamu na kuna chama cha Waislamu. Na ndiyo maana kwa watu kuwa wavivu wa kufikiri, wanadhani kila analofanya Muislamu ndio Uislamu. Wanadhani kuwa kila analofanya Muislamu ni nini? Kumbe yule Muislamu ni mtu aweza akafanya dini na akafanya mambo ya kiutu. Kuna wakati unasema kafanya Bwana Juma mambo ya dini, sasa hivi kafanya jambo la ubinadamu. Ikitokea la qadar Allah, Muharram anazungumza dini, mmetulia mnamsikiliza, nikitukana yale matusi yanakuwa katika dini, yule Muharram yule anakuwa Muharram yule. Haya yanatutokea hata kwenye kuoa. Mwanamke anakupenda kwa sababu wewe shehe, nataka unioe, unamuuliza nikuoe kwa nini? Wewe shehe. Anadhani kila unachokifanya cha ushehe. Kuna wakati sasa utamuona yule original, yule kule msikitini ulimuona shehe, sasa umemchokoza, umemkera, kakutia ngumi. Usije ukasema kuna aya inaruhusu kutiana ngumi. Huyu sasa yeye. Sasa tusichanganye chama ambacho kinapendwa na Waislamu tukasema chama hicho ni cha Kiislamu. Biashara, duka, mwenye duka ni Muislamu, lakini usishangae katika biashara ile akaweka kitu akiendani na Uislamu. Sijui naeleweka? Kwa hiyo tunarudi pale, kuna uadui wa mtu mmoja mmoja na kuna uadui wa makundi. Huu uadui pia unawezekana ukawa ni uadui wa kidini ama ni uadui binafsi. Lakini uadui wa dini nao inawezekana ikawa kweli kabisa ni dini, na inawezekana kuna kitu kimefichwa juu ikawekwa ngozi ya dini. Watu wakiaminishana kwamba tatizo ni dini, kumbe wana mambo yao binafsi. Haya ndugu yangu katika imani yanatutaka wakati wote tuwe makini.
Tusije tukajitumbukiza katika migogoro ya watu binafsi ambao wanatupigia rangi ya dini, na nyinyi ni mashuhuda. Zipo saa zimechovywa rangi ya dhahabu, lakini sio dhahabu. Kwa usije ukadhani kila kinachong'aa ni dhahabu. Boroka zipo. Ukiingia mkenge unapigwa, utasema nimenunua dhahabu. Wataalamu wakasema ikiwa sura ndiyo hii, kitu cha kwanza tunakuasa ndugu yetu katika imani, raqib aduwaka tamaman, raqib aduwaka tamaman. Yule unayemuhisi kuwa ni adui, mfatilie kisawasawa mpaka uthibitishe kwamba kweli huyu ni adui, kabla hujafanya chochote. Asije mtu akakuletea maneno tu, fulani ya kupendi, fulani kadha, fulani kadha. Kabla hujafanya maamuzi, nenda katika Hujurati 6, aya ambayo inasomwa kila siku, kwa taarifa sio nzuri ulizoletewa, basi kumbuka Qur'an. Ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Kuna watu wameacha wake kwa maneno ya watu. Kuna wanawake wamewakataa waume zao kwa maneno ya watu. Kuna wazazi wamewakataa watoto zao kwa maneno ya watu. Kuna watoto wamewatenga wazazi wao kwa maneno ya watu. Kuna watu wamevunja ukaribu na urafiki wao kwa maneno ya watu. Mwenyezi Mungu anatoa mwongozo katika hivi vineno vineno vinavyoletwa letwa. Enyi wale ambao mlioamini, akikujieni mchafu wa tabia, fasik, kwa lugha na Kiswahili cha ndani fasik, mwenye tabia za kinyama, tunafanya tafsida. Akikujieni mchafu wa tabia, binabain, kakuleteni, kuna habari na naba. Jambo likiwa zito linaitwa naba, taarifa tu ya kawaida, kawaida inaitwa khabar, na ndiyo maana kiyama Mwenyezi Mungu alikiita naba, amma yatasaaluna anin naba'il azim, sio anil khabari azim. Hiyo ni taarifa tu ya kawaida. Unaweza ukasema simba akafungwa tatu, hiyo taarifa ya kawaida. Lakini naba, ghafla mtu anasema Muharram kafa, hii taarifa nzito, usiichukue tu kama ilivyo. Kwanza tulia, fuatilia, kafa kweli? Usije ukachukua maiki msikitini, jamani amekufa Mziwanda. Umefuatilia? Kwa sababu nyepesi nyepesi zipo. Kwetu kule Rufiji kulikuwa na mzee wetu mmoja katika mashekhe wakubwa ambao walikuwa wakijulikana, akiitwa Sheikh Masud Ming'engwe. Mara tatu alitangazwa kafa, na mara kadhaa watu wanakwenda wanamkuta barazani kwenye kiti cha kulala na tasbihi yake anavuta uradi. Enyi mlioamini, akikujilieni mtu mwenye tabia mbaya aliyekosa malezi, anakuleteeni taarifa nzito, fatabayanu, ihakikini kwanza, ihakikini hiyo taarifa. Antusibu qauman bijahala, msije mkawapatiliza watu wengine kwa maamuzi yaliyokosa uhakiki.